And Coastal KPL side Bandari FC, the 2015 GoTV winners and top 4 finishers in that season, have had a rough patch this season. The Dockers made changes to the technical bench by hiring Kenya Premier League winning coach Paul Nkata, who had just won Coach of the Season after guiding Tusker to the title in place of Twahir Muhiddin. However, their results have nosedived despite the financial muscle the club enjoys from the Kenya Ports Authority. Our sports editor Hassan Juma explores what the club believes could be hindering their success.
Tulikuwa tunacheza mchezo mzuri sana, lakini matokeo ikawa hayaridhishi. Ikawa tunaulizana yani wasimamizi, ni nini hichi kinachoendelea, kwa sababu hakieleweki.
Former Bandari tactician Twahir Muhiddin opened up on the reasons a team that does not lack financially bagged the GoTV Shield in 2015 and finished fourth in that season is unable to find its footing in the league this season.
Mbali na fikra za kibinadamu, jinsi tunavyocheza na tunavyofika golini, lakini hatufungi. Unakuta tunaingia mpaka ndani ya tunasema miguu sita, lakini bado mtu goli hamna, goalkeeper ametoka, mtu amebaki na neti. Kama mechi moja hapa nakumbuka tulicheza ni Mathare au timu nyingine, ikawa Agwanda alipata nafasi ndani ya mguu sita, goalkeeper hayuko. Kitu cha kushangaza ni mpira ulitoka, tulishangaa sote.
Ndio tukajaribu kusema wacha tuombe Mungu tuone kuna shida gani, na kwa bahati nzuri tukapata kuna watu wamefanya ufisadi na ushirikina, na ikadhihirika kwamba kweli kuna ushirikina.
It may be dismissed as an excuse, but in Coast, this is a big deal. And so the demons that were hindering the side's success are to be exorcised first. Otherwise, the team will be fighting relegation battle.
Imetolewa vitu chini ya ardhi hapa hata vinashangaza. Nini, kuna mapembe sijui ndani mna vijikaratasi, mna majina ya timu, wachezaji na wasimamizi wote yamo ndani.
But weeks after exorcising the demons, the Dockers are not out of the woods yet. They are perched 11th, 6 points off the drop zone. The technical bench believes a long injury list and the congested schedule is to blame for their poor showing.
Tunacheza games za karibu hapa na hapa ambazo zinatuacha tunasafiri kutoka hapa mpaka Kisumu, Kakamega, Webuye, na game huwa ziko karibu.
Bandari hosts 2009 league winners Sofapaka on Saturday, hoping that with the demons now exorcised, the Dockers will claw back their glory days. Hassan Juma, KTN Sports.